Na hili ndugu zangu mnalifahamu sana. Ni tatizo la wakati wa kugombea, utaratibu wa uteuzi wa wagombea. Kwa sheria zetu za uchaguzi kama zilivyo, Tume ya Uchaguzi ina mamlaka ya kukuengua kama mgombea kwa sababu yoyote ile, uwe umetimiza masharti ya katiba yote. Ukikosea jina wanakula kichwa, ukikosea muhuri wanakula kichwa, ukikosea masharti ambayo sio ya kikatiba wanakuengua, kwa sababu sheria za uchaguzi zimetoa mamlaka makubwa kwa wasimamizi wa uchaguzi ambao, kumbuka nimesema, ni wateule wa rais na rais ni mwenyekiti wa CCM. Wamepewa mamlaka makubwa ya kuengua wagombea. Kuna haki ya kukata rufaa kwenye tume. Ukienda kwenye tume ikakukatalia, huna mahali pengine popote pa kwenda mpaka baada ya uchaguzi. In fact, hata ukienda baada ya uchaguzi huwezi ukaishtaki tume, kwa sababu katiba imesema kwamba tume haiwezi kushtakiwa kwa jambo lolote inalolifanya wakati inatimiza majukumu yake kwa mujibu wa katiba. Kwa hiyo kitu ambacho kimejitokeza katika chaguzi zetu tangu mwaka 95 na kimetia fora sana tangu mwaka 2019 ni kuenguliwa kwa wagombea wa vyama vya upinzani. Tangu tumeanza chaguzi hizi za vyama vingi, uchaguzi mkuu ambako idadi ndogo zaidi ya wagombea walienguliwa ni uchaguzi mkuu wa 2015, na wote mnajua kwamba katika uchaguzi mkuu huo vyama vya upinzani vya Ukawa vilifanya vizuri sana. Lakini hata kwenye uchaguzi mkuu huo wa 2015 alienguliwa mgombea mmoja wa upinzani. Mwaka 2020 kwa mara ya kwanza katika historia waliengua wagombea 28 katika majimbo 28. Kuna wabunge 28 wako bungeni leo ambao hawajapigiwa kura na mtu yeyote kwa sababu ya mamlaka ya wasimamizi wa uchaguzi ya kuengua wagombea. Na kwa upande wa madiwani, kama nilivyosema, madiwani 872 walienguliwa, walipita bila kupingwa kwa sababu ya kuenguliwa kwa wapinzani. Sasa kitu kimoja nafikiri ni muhimu kukifahamu hapa. Tangu tumeanza chaguzi za vyama vingi mwaka 95 haijawahi kutokea, na kwa utaratibu huu tusitegemee itatokea kwa mgombea yeyote wa Chama cha Mapinduzi kuenguliwa, kwa sababu mfumo wa uchaguzi ni mfumo wa rais na mwenyekiti wao wa chama. Wote wanaousimamia ni watu wa rais, na kwa sababu hiyo hawawezi wakaengua wagombea wa kwao. Kwa tatizo la nne kubwa la mfumo wetu wa uchaguzi ni hiyo engua engua ya wagombea. Tatizo la tano, utaratibu mzima wa kampeni za uchaguzi. Na tunapozungumzia kampeni za uchaguzi hatuzungumzii mikutano ya hadhara peke yake. Tunazungumzia vile vile matumizi ya vyombo vya habari kutangaza masuala yanayohusu uchaguzi mkuu. Kwa mwaka 2020, kwa utafiti uliofanywa na ile taasisi ya Profesa Rwekaza Mukandala ya REDET ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, kwa matangazo yote ya vyombo vyote vya habari yaliyotolewa wakati wa uchaguzi mkuu, 57% ya matangazo yote yalikwenda kwa CCM peke yake, ya vyombo vyote vya habari, viwe online, viwe radio, viwe televisheni, viwe magazeti na kadhalika.
Asilimia 57 ilikwenda kwa CCM. Asilimia 43 iliyobaki, sehemu kubwa yake asilimia 37 ilienda kwenye vyama vidogo vidogo, vile vyama ambavyo kwa taarifa ya tume kwa ujumla wao havikufikisha hata 3% ya kura zote za wabunge na za rais. Vilipata asilimia 37 ya matangazo yanayohusiana na uchaguzi. Sehemu iliyobakia 6% ni matangazo yaliyopelekwa kwenye vyama vikuu vya upinzani Chadema na ACT. 6%. Vile vyama ambavyo huwa havifikishi 3% kwa ujumla wao vilipata 37%. Vyama vikuu vya upinzani vinavyoisumbua CCM vilipata 6%. Na kwa mujibu wa taarifa hiyo ya Redet, hiyo 6% sehemu kubwa ilikuwa ni matangazo hasi, matangazo yanayoonyesha vyama hivyo viwili au wagombea wake hawafai kuchaguliwa. Nikatengenezewa kufanya kampeni kwa siku 10. Chama ACT Wazalendo walifanyiwa hivyo hivyo kule Zanzibar. Kwa upande wa wabunge hali ilikuwa hivyo hivyo na udiwani. Wagombea wengi wa Chadema na wa ACT aidha walizuiliwa kufanya kampeni au waliadhibiwa kwa namna zingine nyingi. Mikutano yao ilivunjwa na mapolisi na usalama wa taifa na kadhalika. Kwa hata wakati wa kampeni ni shida tupu kwa vya upinzani. Hilo ni tatizo la tano. Siku ya uchaguzi tunazungumzia kipindi kuanzia kuapishwa kwa mawakala. Hapa pia kitu ambacho kimekuwa ni cha kawaida katika chaguzi za Tanzania ni kwamba mawakala wa vyama vikuu vya upinzani hawataapishwa. Wakiapishwa majina yao hayatapelekwa vituoni. Wachache watakaopelekwa majina yao vituoni wanaweza vile vile wakazuiliwa, au wakiruhusiwa kuingia wanaweza wasifike mwisho wa siku ya uchaguzi. Mwaka 2020 zaidi ya 70% ilizuiliwa kuingia katika vituo vya kupigia kura. Na sio sisi peke yake. Mwaka jana hali ilikuwaje kwenye uchaguzi wa mitaa na vitongoji na vijiji? Mnakumbuka kesi iliyowakabili mwenyekiti wetu Mheshimiwa Mbowe na viongozi waandamizi wa chama kuanzia mwaka 2008 na 18 iliyotokana na jeshi la polisi kuvunja maandamano ya Chadema na kumuua yule binti mwanafunzi aliyekuwa mwanafunzi wa chuo cha usafirishaji NIT, Akwilina Akwilini. Ilikuwa ni kesi iliyotokana na matatizo ya kuapisha mawakala wa vyama vya upinzani. Hasa tatizo sio mawakala tu, tatizo vile vile liko kwenye upigaji kura. Nimezungumzia kura feki. Liko kwenye kuhesabu kura, liko vile vile kwenye kutangaza matokeo halali ya uchaguzi. Imekuwa ni kawaida ya nchi hii kwa polisi kuingia kwenye vituo vya kupigia kura, kunyakua masanduku ya kura na kwenda kuwatangaza wagombea wa CCM kuwa washindi hata pale ambapo hawajashinda. Na yeyote anayebisha anakabiliwa kwa mabomu ya machozi au kwa risasi za moto za jeshi la polisi na watu wa usalama. Sasa ndugu zangu, matatizo haya ya siku ya uchaguzi ni makubwa na wote tunayafahamu. Baada ya uchaguzi kitu gani huwa kinatokea? Mmehujumiwa kuanzia kutengeneza majimbo, Mkahujumiwa kwenye kuandikisha wapiga kura, mkahujumiwa kwenye kuteua wagombea, mkahujumiwa wakati wa kampeni, mmehujumiwa siku ya kuapisha mawakala, hujuma siku ya kupiga kura. Inakuwaje baada ya kura kuwa zimepigwa na matokeo yametangazwa? Na hilo ni eneo la saba ambalo ni tatizo la mfumo wetu wa uchaguzi. Kinachotokea ni haya yafuatayo. Kwanza, uchaguzi hauishi siku ya kupiga kura na kutangaza matokeo. Uchaguzi unakwisha tume inapochapisha matokeo ya uchaguzi wote, jimbo kwa jimbo, nchi nzima. Hiyo ndiyo sheria ya uchaguzi. Na hiyo ni ukichapisha matokeo ya uchaguzi jimbo kwa jimbo nchi nzima, unajua kwamba kuna idadi kiasi gani ya kura za wabunge, ili uweze kujua vyama vitapata pesa ya ruzuku kiasi gani. Kwa sababu kwa sheria zetu fedha ya ruzuku, nusu ya fedha ya ruzuku inayotoka serikalini kwa ajili ya vyama vya siasa inagawiwa kwa vyama ambavyo vimepata 5% au zaidi ya idadi ya kura halali zilizopigwa kwa wabunge. Kwa matokeo ya uchaguzi yasipochapishwa sawasawa, maana yake ni kwamba vyama husika havitatendewa haki kwenye fedha, kwenye mgao wa fedha za ruzuku. Kumbuka, nataka tu ufikirie. Nimesema kwamba kwa takwimu za mwaka 2020 kuna kura feki milioni 2 na ambazo zilipelekwa CCM. Kura ambazo Chadema ilipata ambazo zimetangazwa na tume ni kura milioni 2,200,000. Hizo kura milioni 2,200,000 kwenye mgao wa ruzuku zinatupatia shilingi milioni 107 kila mwezi kama ruzuku. Hasa fikiria kura milioni 2 za uongo ambazo zimekwenda CCM. CCM inaweza ikawa inapata fedha kama inazopata Chadema kwa kura feki milioni 2 zilizoingizwa kwenye takwimu za uchaguzi wa mwaka 2020. Inapata pesa zaidi, inapata pesa ambazo haizistahili kwa sababu ya utangazaji usiofaa wa matokeo ya uchaguzi. Hilo ni la kwanza. La pili, tunapataje wabunge wa viti maalum? Tunapataje wabunge wa viti maalum? Kwa mujibu wa katiba, ili chama kistahili kupata wabunge wa viti maalum, kinatakiwa kiwe kimepata idadi ya kura halali walizopigiwa wabunge, sio rais, sio madiwani. Idadi ya kura halali walizopigiwa wabunge na chama kikapata 5% au zaidi ya kura zote. Ukipata 5% una 5% ya wabunge wa viti maalum. Ukipata 4.9% hupati mbunge wa viti maalum hata mmoja. Sasa fikiria takwimu za uchaguzi mkuu uliopita. Kwa taarifa ya tume, Chama cha Mapinduzi kilipata 78% ya kura zote halali walizopigiwa wabunge mwaka 2020. Idadi kamili ya viti maalum katika bunge letu la sasa ni viti 113. Sasa fanya 78% ya viti 113 uone CCM ilitakiwa kupata wabunge wangapi Halali